Tutaanza kwa kunyoosha misuli ya miguu kuiandaa kwa ajili ya mazoezi ya siku ya leo. Mazoezi ya leo yanaumiza, ni marahisi, mafupi, lakini utasikia maumivu makali kwenye mapaja yako. Fanya mazoezi haya kuanzia mwanzo hadi mwisho. Zoezi la mwisho katika video hili limeniumiza sana. Sijajua kwa upande wako kama litakuwa rafiki. Hakikisha una like video hii kama unahitaji zaidi mazoezi ya aina hii. Video ikiwa na like nyingi nitatambua mnahitaji zaidi kutengeneza mapaja yenu na nitatengeneza video hizi kwa ajili yenu. Well guys, tuanze mazoezi ya siku ya leo. Tutaanza na squat. Squat ni zoezi zuri sana kwa ajili ya mwili wa chini. Hakikisha umetanua miguu yako imepita usawa wa mabega na uta squat kushuka chini mpaka miguu yako itengeneze nyuzi 90, na wakati huo unapusha makala yako nyuma, mgongo wako ukiwa umenyoka na tumbo umelikaza. Zoezi linalofuatia utarudisha miguu yako usawa wa mabega yako na tutafanya squat passes. Bila kupumzika tutarudia zoezi lililopita. Tanua miguu yako ipite usawa mabega yako na tutafanya squat. Hakikisha unashuka chini kiasi cha kutengeneza nyuzi 90 kwenye magoti yako. Bila kupumzika tutarudia squat passes. Kwa kufanya hivi tunatengeneza tension kubwa zaidi kwenye mwili wa chini na utasikia maumivu zaidi.
Na sasa tutabadili zoezi. Tutafanya squat jumps ikiwa imeunganishwa na squat passes. Hakikisha unaruka juu kadiri unavyoweza na una squat chini kadiri unavyoweza. Oh, guys, tumemaliza zoezi hili na sasa tutakuwa na sekunde za kupumzika. Na wakati unapumzika, naomba nikukumbushe kwamba unahitajika kula vizuri, kula vizuri sana. Hakikisha unakula vyakula kutoka group la protein, wanga, mafuta kama ambavyo tumeelezea katika video zingine. Kama una wasiwasi katika upande wa chakula, niachie comment yako hapo chini, nitajibu. Na kama una swali uliza. Kama unahitaji zaidi video za aina hii, uendelee kufurahia maumivu, hakikisha una like video hii guys. Okay, jiandae zoezi letu la mwisho ni kneeling to squat. Hakikisha unaangalia jinsi ya kulifanya kwa makini. Unapofanya zoezi hili unaweza ukaweka kitu sehemu ya magoti hapo, usiumie magoti. Na unapokuwa unanyanyuka, squat chini kabisa, usiishie juu juu. Hii itatengeneza tension kwenye mapaja yako. Kama kawaida, unahesabu mpaka 20. The pain is really. Guys, kama umefanya mazoezi yako kuanzia mwanzo hadi mwisho, hongera sana. Nikupongeze. Hakikisha unarudia video hii mara mbili kwa matokeo mazuri zaidi. Bye bye, tukutane katika video zijazo.